Msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa makelele mingi ni ile inaitwa debe tupu haliachi kutika. Ni mnanielewa? Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tongati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Hiyo ni ujinga. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to assure you people of Embu, tutatembea hii safari pamoja na Kenya tutabadilisha, na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.